Utufute machozi yetu.
Watu wa Mungu, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Moyoni mwake amemwacha Bwana, maana atakuwa kama fukara nyikani. Hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, si wategemee waganga wa kienyeji. Hiyo siku ya mwisho tutakaguliwa mlangoni na malaika. Vyeti vyetu vimeandikwa matendo mazuri, vyetu vina nini? Ukikutwa kama ni muuaji uliwategemea waganga, huwezi kuingia mbinguni. Ukikutwa kwamba we mavazi yako ni machafu, huwezi kuingia mbinguni. Kikubwa ni kwamba kutubu dhambi kumaanisha kuacha na kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, na Mungu akae ndani yako. Mungu atatengeneza njia, utapata pesa, utapata magari unayoyatamani hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko pia yanasema katika Ufunuo sura ya 7 mstari ule wa 16, hawataona njaa tena. Kule mbinguni hakuna njaa, hakuna magonjwa, hakuna shida yoyote. Haleluya.
Lini Baba utarudi wewe? Lini Yesu utarudi wewe? Lini Baba utarudi wewe? Lini Yesu utarudi wewe? Utufute machozi yetu.